Okay, karibuni.
Nashukuru, nashukuru. Tunashukuru sana.
Mr. Fredi,
Naam, dokta.
mke wako tumempima na imegundulika na ujauzito wa wiki 2.
Okay.
Sasa cha kuzingatia, inatakiwa afanye mazoezi sana, apate muda wa kupumzika, apendelee kula matunda kama matikiti, parachichi, ndizi pamoja na mboga mboga.
Vizuri, lakini dokta, si tuseme tu tunashukuru, lakini pia Paulina, hongera mama.
Maumivu moyoni, mawazo kichwani, wengi hawajui wala hawaoni. Nyuma ya tabasamu langu kuna maumivu.
Lakini kwa nini mume wangu hutaki kunielewa? Nisikilize basi babangu, nisikilize basi mume wangu.
Hivi unafikiri ni utaniambia nini nikuelewe? Una kipi cha kunieleza nikakusikiliza? Una kipi cha kuniambia nikakuelewa, Paulina?
Mimi najua unatamani kujua ujauzito ni wa nani na unatamani kusikia vitu vingi kutoka kwangu. Basi nipe muda nizungumze na wewe.
Sasa Paulina, nitakusikiliza nini kama umeshafanya tayari? Paulina, niliyokufanyia hayakutosha eh? Umeshafanya tayari jambo, nitakusikiliza nini ujauzito wa tumboni?
Una uhakika? Una uhakika na unachokisema?
Dr. Michael ni mwongo, si ndio? Dr. Michael ni mwongo, si ndio? Hebu niambie, umemsomesha wewe yule dokta? Hapana, eh? Na umenipeleka mwenyewe na akasema wazi na akatupa hongera. Na mimi nakupa hongera, hongera mama kwa ujauzito.
Unajua Mungu unanilaumu pasipo sababu za msingi. Ingelikuwa makosa ni yako, ndio maana nakwambia unipe nafasi basi unisikilize.
Paulina, inatosha sana, sitaki niendelee kusikiliza. Paulina, najua mwenyewe kiasi gani nimepitia maumivu makali. Haise, siwezi kusikiliza tafadhali.
Sindo wewe ulioniahidi utakuwa na mimi milele, Mungu ndo shahidi. Sindo wewe ulioniahidi utakuwa na mimi milele, Mungu ndo shahidi. Sindo wewe ulioniahidi utakuwa na mimi milele, Mungu ndo shahidi.
Karibu.
Asante. Sijui kakaangu nimemkuta.
Oh, Fred hayupo ametoka.
Wow. Na kuona tu umekalia mikochi, unazidi kuwa mpana tu kama pazia la ukuta. Halafu nakupa hongera kwa kuitwa mama Kijacho. Hongera sana. Unaniangalia nini? Kwani unafikiri sisi hatujui kinachoendelea kuhusu wewe? Una ujauzito na ujauzito sio kaka yangu. Vyote tunavijua. Kwa hiyo sasa jiandae, yaani jiandae kutoka katika hii nyumba. Sina cha kusema kwa sababu kakaangu sijamkuta. Sina budi kuendelea na wewe. Nitakuja siku nyingine. Nakutakia asubuhi njema.
Maumivu moyoni, mawazo kichwani, wengi hawajui wala hawaoni. Nyuma ya tabasamu langu kuna maumivu.
Mama wangu. Haya maisha mpaka lini? Tutaendelea kuishi hivi mama wangu mpaka lini? Yaani tukilala haunishiki, unalala mzungu wa nne, mama wangu. Lakini kwa nini? Au mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kukosea hapa duniani?
Macho yangu yasiyokuwa na hatia umesababishia kutokwa na mvua ya machozi pasipo mawingu. Leo umefurahi Paulina, alafu unaniambia mume wangu haunigusi haunishiki. Nitagusa wapi ambapo hawajapagusa na huyo mwanaume? Nitashika wapi ambapo hawajapashika na huyo mwanaume? Nitabusu wapi ambapo hawajapabusu na huyo mwanaume? Niambie Paulina.
Fred, ungenisikiliza, ni tatizo lako hutaki kunipa nafasi ya kunisikiliza. Hutaki kusikia chochote kutoka kwangu Fred. Ungenisikiliza, mimi nataka niseme nini? Nataka nikuelezee Fred, unitaki kabisa kunisikiliza.
Kama kweli haya ndiyo malipo ya yote niliyoyafanya kwako na familia yako, ninashukuru Paulina.
Mkamwana, karibu.
Asante baba.
Pole na safari.
Oh baba, mimi kuna jambo limenileta babangu. Na jambo lenyewe ni kuhusu ndoa yangu. Baba, kwenye ndoa yangu hamna amani hata kidogo baba.
Ndio.
Yaani Frida amebadilika, yaani sio yule Frida nilikuwa namjua baba.
Amebadilika tena?
Yaani Frida kawa mtu mwingine kabisa baba, ambaye yaani hanijali. Yaani hahisi kama mimi ni mke wake. Anafanya vitu yaani mpaka nahisi nilikosea kuingia kwenye hii ndoa. Nahisi ni kuwa mimi sio mke halali wa Fred baba.
Mbona hamjawahi kuniambia kuna mgogoro gani unao mpaka nifikia?
Baba, yaani mabadiliko ya Fred hamna sababu za msingi zozote zilizomfanya hata abadilike kwenye hali kama ile pale. Hazipo baba. Yaani anadai changamoto kubwa eti ni ujauzito niliopata mimi.
Kwa hiyo tatizo ni mimba sio ya kwake.
Baba, unahisi mimi naweza kufanya jambo la kumdhalilisha mume wangu? Siwezi kufanya swala la kumuumiza Fred, siwezi baba. Unahisi mimi naweza kubeba ujauzito wa mtu mwingine? Siwezi baba.
Basi sio mbaya, mimi nitalifanyia kazi. Basi sawa. Mimi akija mama mkwe wako nitakuja niwapatanishe.
Baba, apatanisho nani? Nasikia yani kwenye akili yangu au ndo yani sielewi. Na wewe chizi umekuja kufanya nini hapa?
Wifi.
Wifi kitu gani?
Lakini wifi, si mnisikilize basi na mimi mnipe nafasi kuzungumza. Mbona hamtaki kunipa nafasi kuzungumza? Mnanilaumu bila sababu za msingi.
Yaani kaka yangu umekuja kumchezea, yani nakuchukia.
Kwa nini?
Nakuchukia kutoka moyoni. Na sitamani kabisa nikuone mbele ya macho yangu. Eh? Alafu baba, naona kaa tu chini unamsikiliza sikiliza huyu mpuzi asiyekuwa na akili. Eh? Wewe umemchezea sana kaka yangu wewe. Ungekuwa unajua thamani ya hii nyumba. Unajua yani unajua uchungu wa hii nyumba. Wewe siku tu ukaenda kuzaa, ukazaa yani nakuchukia.
Wifi. Wewe hujui mimi changamoto gani ninazopitia wifi? Hujui mimi napitia mangapi kwenye ndoa yangu, lakini kile ninapoenda nalaumiwa, nafanyiwa mambo kibao eh. Lakini kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini wifi mimi? Kwa nini?
Naomba ondoke, ondoka kwetu. Naomba ondoke. Sitaki kuona, toka. Ondoka. Mimba, mimba kitu gani? Eh? Umetoka huko umechezewa chezea afu unakuja kumdanganya baba kuhusu, unamwambia baba kitu gani?
Lakini mimi singenisikilize. Mbona unapenda kunihukumu bila sababu eh?
Hatuwezi kukusikiliza. Mimi naona unapoteza tu muda wako. Hebu naomba ondoke kwenye nyumba yangu. Ondoka kabisa kwenye nyumba yetu. Toka.
Maumivu moyoni, mawazo kichwani, wengi hawajui wala hawaoni. Nyuma ya tabasamu langu kuna maumivu.
Habari yako?
Salama.
Mbona kama haupo sawa?
Kwa hiyo wewe siku ile uliona ni vyema kabisa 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 kutoka kwenye ubongo wako nitukane kwenye halaiki ya watu, si ndio?
Lakini mume wangu, wewe yote au uliyataka mwenyewe, kwa sababu mimi nilikwambia ile hela usichukue ukaichukua, kwa ndio maana
Wewe sasa hata kama nilichukua ilikuwa ina sababu ya kunizalilisha kwa watu.
basi mume wangu nisamee. Subiri basi kwanza mume wangu.
Nipishe, nipishe moja.
Mume wangu.
Nipishe moja.
Subiri basi dakika moja mume wangu. Nikuletea zawadi.
Zawadi gani?
Mume wangu, hebu fumba macho.
Zawadi. Zawadi kupelekea mashoga zako huko.
Wewe fumba tu macho. Nakuona.
Haya.
Wewe unaniona. Usifumbue sawa?
Fanya basi, unanichelewesha.
Usifumbue, usifumbue tu unanikosea. Haya, fumbua. Fumbua. Mume wangu ya kwako hii. Hii kwa ajili.
Na hii nguo umeitoa wapi?
Ni mpya kabisa hii kwa ajili yako. Mume wangu. Mume wangu kwa ajili yako.
Sawa, nimeipenda.
Naipenda.
Nimeipenda sana. Mambo yote tusameane.
Kweli.
Nikusamee kama popote pale nimeteleza, na wewe pia unisamee. Siku nyingine usirudie, sawa?
Sio mume wangu. Lakini tumeshazungumza maisha.
Na matatizo yote kuanzia jana, juzi, siku zote nimekusamehe. Maisha yetu yaanze upya, sawa?
Si tulizungumza hili swala liishi. Yaani mimi nakosa amani, sina furaha kabisa. Yaani nimeenda kwa baba. Cha ajabu hivi anakuja, yani anaanza kunitukana. Ananifokea bila sababu za msingi. Ananifukuza mimi kama mbwa. Ah. Ama kweli baya moja linafuta mema yote. Kwa nini usikae ukanisikiliza eh? Nikaongea yote nikamaliza ndio ukaanza kuongea. Kwa nini hutaki kunisikiliza mume wangu?
Sikiliza kitu kimoja. Wewe ulikuwa kule chumbani, nimekufuata. Eh? Nimekutumia barua kuja kukaa hapa. Eh? Nimekuita.
Lakini unataka unisikilize alafu
Nimekuita hapa wewe. Si umekuja mwenyewe unabwaja, unapiga makelele. Sielewi hata unachokizungumza. Mimi nikusikilize nini? Hivi unafikiri ulitaka ukifika kule kupokee tu vizuri kwa sababu umenitendea mazuri? Si ndio? Yaani wakupokee tu vizuri kwa faida nzuri ya kuniaibisha, kunidhalilisha.
lakini mume wangu, ungenisikiliza basi mimi nikaongea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu ndio ukajua sasa kati yangu mimi na wewe nani mwenye makosa.
Paulina, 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 wewe au ulitaka ukifika pale nyumbani wakupikie kuku, nyama, makorokoro yote kibao ule kwa jambo ulilofanya lenye ungwana kabisa na uzuri. Jambo la kuifurahisha familia, si ndio?
Yaani kwa upo tayari mimi nidhalilishwe kabisa, ni alafu wewe unapata furaha, si ndio?
Kama ulivyodhalilisha wewe. Tena afadhali tu udhalilishwe wewe kidogo, itakuwa na nafuu. Sio kama ulivyodhalilisha. Yaani maumivu ya mapenzi huyajui vizuri, ni bora wakachukua kiwembe wakakuchana, angalau pengine siku mbili tatu maumivu yatatulia. Lakini sio maumivu ya mapenzi kutoka moyoni. Paulina, nimejikaza, nimejikakamua kwa uwezo wangu, nikafanya kila kitu kwa ajili yako. Kila siku nazungumza mpaka nitaonekana mweu. Lakini faida yako ndio hiyo. Paulina, umekaa kabisa, umeita mwanaume wako ndani ya nyumba yangu, mmekuja kufanya mnavyofanya mpaka kupata ujauzito. Haya, unaniambia nikusikilize nini? Kaka, dada yangu akakusikilize nini nyumbani? Baba yangu akakusikilize nini? Mama akakusikilize nini? Nini? Yaani kwa uzuri gani uliouleta? Umeleta faida nyumbani ya mtoto mwingine, si ndio? Aise, wengine hatujalelewa hivyo.
Nini?
Sema hata kuwa hapa ninakustiri tu kwamba baada ya kufikisha sijui miezi mingapi kajifungua kwa mume wako. Sitaki kukaa na mke wa mtu nyumbani kwangu.
Sino wewe ulioniahidi utakuwa na mimi milele. Mungu ndo shahidi.
Sasa mimi naona niende pale kwa Juma hapo mara moja.
Hebu subiri kwanza. Yaani umetoka hata hujajiangalia kuja kuona.
Jamani.
Nikwambie kitu babe.
Niambie.
Yaani katika siku zilizopendeza, katika siku nilizosisimka. Ndio. Yaani umewaka.
Wow, asante. Nimewaka. Watanikoma huko.
Sikiliza nitengeneze.
Na haraka sasa. Nikuache kidogo.
Sikiliza kwanza. Angalizo. Sitaki uje umechafuka.
Hata usijali. Yaani hata usijali kabisa. Alafu kingine uniandalie msosi. Kirudi msosi kwanza, sawa? Vitu vingine ndio vinafuata.
Usiwaze mume wangu. Haya.
Sasa samahani kidogo. Hakuna mtu mwenye buku hapa nisaidie nikate. Sasa hivi buku hamna. Maana yani kuanzia asubuhi sijauona, yani sijauona.
Sema nini brother?
Na.
Life gumu sana ndugu yangu, kama unavyoona jua kali. Sasa mambo ni magumu kiufupi.
Sasa samahani ndugu zangu eti. Mimi bwana hapa nina mke wangu amejifungua.
Sasa nimejikuta ndani sina hata mia. Yaani maisha ni magumu kwangu yani kweli kweli. Sasa nilikuwa naomba, nina kazi nzuri kangu hapa nakauza, ndugu zangu mniokoe kidogo.
Shilingi ngapi unasema?
Hii hapo bwana, hata mkinipa 7,000 sio mbaya.
Tusiongee sana ndugu yangu. Hii nguo mimi ninavyoona nikupe tu buku 5 ndugu yangu.
5,000 kwa kweli hapa. Naona kama haitoi hivi. Basi niongezee buku.
Hii shati naitaka sana. Sasa nikikwambia hivi utaenda hivi hivi nyumbani au itakuwaje?
Mimi usijali, nyumbani ni hapo tu karibu.
Uone hivi itakuwa changamoto kwenye familia.
Yaani nyumbani ni hapo tu. Hata hamna.
Si unasemaje?
Yaani yupo lakini yuko hospitalini.
Okay.
Sasa kama vipi basi niachie eti.
Basi sawa, vua.
Bwana, hivi vitu ni vya kutafutwa tu. Kesho na kesho kutwa pia tutafanyaje?
Haina noma.
Bwana.
Haya ni maisha tu ndugu yangu. Kesho kwako, kesho kwangu ndugu yangu vipi?
Ndio ndio. Ndio hivyo ndugu yangu.
Haina noma sawa.
Nashukuru sana ndugu.
Ndio hivyo, maisha ni kupambana. Sema nini? Sikulaumu ndugu yangu, maisha ndio haya haya tu vipi?
Haya bwana.
Mama, karibu sana baba.
Safi. Mimi nimeshafika. Mguu huu sio wa kwamba ni wa heri. Huu mguu na kujenga siku nyingine, huu mguu ni wa shari. Yaani wewe na mkeo inakuwa balaa sana, mara mimba sio ya kwako. Yaani ni mengi. Sijui imekuwaje familia yako hii.
Mgogoro wa ndoa yangu. Kwani nafikiri nani mke wangu amekuja huko nyumbani nafikiri alikuelezea hiyo issue baba.
Naam.
Kwani alivyokuelezea ni kipi wewe ulichukua, kipi uliacha? Yeah.
Alikuja baada akanieleza pale, kabla namwambia kwamba akija mama mkwe wako takuja mimi tuje tuwapatanishe. La, dada yako akaja na moto. Tena sio ule moto wa kwamba labda umewasha kiberiti ama hapana, ni moto ule sijui, yani hata wa gesi itakuwa ni ule wa ahera labda.
Moto wa gesi tuseme.
Sasa nikabidi niinue mikono na kumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe kwa lile linalokuja lolote. Wakafokiana mpaka wakafukuzana, sikuwa na namna. Ndio maana mimi nimeletwa mwanangu Frank kuja Fred kuja kufanikisha haya mambo, niangalie kuna nini na unieleze wewe ana kwa ana, hata kama nikija na mama yako nije nimeshapata uhakika. Wanaume kwanza kuteta, hata wao huwa wanateta.
Sawa baba. Hivyo nafikiri baba, nataka nikuulize swali moja. Maana umekuja kujua chanzo cha mgogoro ni nini. Baba, kwa mfano wewe, si ndio? Enzi zile sasa sijazaliwa mimi.
Naam.
Si ndio? Ukapata safari ukatoka hata miezi miwili. Alafu ukamkuta mke wako ambaye ndio mama yetu sisi, si ndio? Ana mimba ya wiki 2. Ina maana hujahusika nayo. Ni nini kingetokea?
Ile huwa ni kufatana na jinsi imani ilivyo. Kikubwa ukiifata imani unaangalia kwamba je, wewe umemaliza miezi mingapi haupo nyumbani na huyu umemtolea mahali, kwa hiyo unaweza ukasamehe.
Lakini baba, mimi kwa kweli hamjanifunza hivyo, hata kama ndio wewe ni mwanadini lakini mama hajanifunza hivyo. Unajua hii dini upo nayo sana. Hivi baba, unaweza vipi kusamehe kitendo kama hicho? Yaani jambo hilo ni jambo ambalo, si ndio, linaonyesha udhalilifu mkubwa wa familia, ukoo, mtu mmoja mmoja, kike kwa wa kiume, si ndio? Leo mtu amekuja ndani ya nyumba yangu, bado nipo kwenye maumivu makubwa ya ugonjwa, kachukua mwanaume kaja ndani ya nyumba yangu. Hapa baba.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule kipofu huwa haoni akitembea.
Hilo kwa kweli
Nikupe tu mfumo. Kipofu huwa haoni akiwa anatembea.
sijui mimi baba, sijui.
Basi kwa hivyo umeamua, mimi nitakuruhusu, lakini usije ukaniambia tena baba yamekuwa hivi hapa. Maana mtoto wa kiume inatakiwa wa kiume kweli.
Sawa baba, karibu basi, subiri walau chakula baba.
Ah, huu mji umeshaingiliwa moto.
Wangu. Nakwambia hivi. Ungesikia mume wako leo nimefariki.